Leo basi katika kalenda yetu Mercy,
Tarehe 9 Agosti ni siku ya kimataifa ya watu asilia duniani.
Indigenous.
Inaadhimishwa kila mwaka tarehe kama ya leo. Wewe ni indigenous au sio indigenous?
Ah, okay. Nadhani indigenous wa kisasa, wa Kiafrika, wa Afrika wa mjini,
Au uasilia
uasilia.
Yani tukija kwenye bara la Afrika wewe ni indigenous, lakini tukija kwenye nchi yako haupo. Au tufanyeje?
Hata bara la Afrika kuna indigenous wale, yani wale kabisa wanaishi yale maisha yenyewe.
Indigenous. Kwa sisi kibongo Tanzania hapa ambao mpaka sasa hivi kweli tunasema hawa ni indigenous.
Hapa sasa labda wale Wahadzabe, kuna Wahadzabe na wanini Wasandawe, hao nadhani wanaishi maisha ya kiindigenous.
Wale Wahadzabe, Wasandawe. Sawa sawa. Na kuna umuhimu gani sasa kuhakikisha tunalinda hii jamii?
Jamii hizi ya kabisa.
Kuna umuhimu gani hii jamii kuwa nazo na kuendelea kuwa vielelezo vya sehemu fulani, uasilia fulani? Tufahamu hapa kwanza tunajuzwa na Elesia Haule, profesa mshiriki katika eneo hili la kalenda. Tutakuja kujadili kinaga ubaga. Karibu sana Elesia.
Jamii ni muunganiko wa watu kutoka katika tamaduni mbalimbali. Watu hawa wana lugha zao, mtindo wa maisha na hata historia zao. Katika ulimwengu wa sasa wa ukuaji wa maendeleo, kumekuwa na mwingiliano wa jamii za watu kutoka sehemu mbalimbali wakiwa na tamaduni zao, na watu hawa hujikuta kwenye jamii ya watu kutoka tamaduni mbalimbali. Lakini hili haliondoi uhalisia kwamba bado kuna kundi la wazawa au watu asilia wanaobaki katika maeneo yao huku wakiendelea kuishi katika tamaduni zao bila kufata mfumo wa maisha wa jamii nyingine mpya. Na kwa kujua umuhimu wa mchango wa kundi la watu asilia au wazawa, basi dunia kwa pamoja inaadhimisha Siku ya Watu Asilia Duniani. Siku ya Kimataifa ya Watu Asilia Duniani inaadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Agosti. Inatoa heshima kwa jamii za kiasili duniani. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilianzisha maadhimisho haya mwezi Disemba mwaka 1994. Viongozi walichagua Agosti 9 kuashiria mkutano wa kwanza wa kikundi kazi cha Umoja wa Mataifa cha wazawa mwaka 1982. Kikundi hicho kililenga kulinda haki za wazawa na kuhakikisha sauti zao zinasikika katika mijadala ya kimataifa. Data za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kuna takribani watu milioni 370 hadi 500 wa kiasili wanaoishi katika nchi 90. Jamii hizi zinajulikana kuwa na lugha, mila, tamaduni na mifumo yao ya utawala ya kipekee. Kwa vikundi vingi vya kiasili, mifumo ambayo mababu zao wameifuata kwa karne nyingi imedumu kwa mafanikio hadi leo. Hata hivyo, kwa upande mwingine, jamii kadha za kiasili zinakabiliwa na matatizo kutokana na majaribio ya serikali kuu ya wazi au ya kificho kudhibiti maisha yao. Hii imesababisha ukiukwaji wa haki za watu wa kiasili ambapo vinginevyo wangeweza kuhakikisha maisha ya amani na usawa kwao. Hivyo maadhimisho haya yapo kwa lengo la kulinda na kuendeleza haki za watu asilia, kutambua mchango wao, kukuza ushirikishwaji na kuhamasisha ulinzi wa utamaduni na lugha. Kwa kifupi, Siku ya Kimataifa ya Watu Asilia Duniani ni fursa ya ulimwengu mzima kutafakari na kuchukua hatua za kulinda, kuheshimu na kukuza haki, utamaduni na mchango muhimu wa watu asilia kwa ulimwengu. Maadhimisho haya yanatambua nafasi muhimu ya watu hawa katika kuhifadhi bayoanuai na uhusiano wao wa kina wa mazingira. Kwa kuthamini mitazamo yao ya kipekee, tunaongeza uelewa wetu wa pamoja kuhusu ulimwengu. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, ufafanuzi wa nani anachukuliwa kuwa mtu wa asili ni suala tata na lenye mjadala. Kimsingi, serikali ya Tanzania imewahi kusisitiza kuwa nchi haina watu wa asili katika maana ya kimataifa, yaani ikimaanisha kwamba Watanzania wote bila kujali kabila wanachukuliwa kuwa ni raia sawa, wenye haki na wajibu sawa. Hata hivyo, katika mazingira ya kimataifa na miongoni mwa wanaharakati, neno watu wa asili hutumiwa kurejelea makundi ya jamii ambayo yana sifa maalum zinazowatofautisha na makundi mengine. Sifa hizo mara nyingi hujumuisha watu wanaoishi kwa kutegemea maliasili na mazingira yao ya asili, watu wenye utamaduni, lugha na mifumo yao ya maisha ya kipekee ambayo ni ya tofauti na utamaduni mkuu wa taifa, Na pia ni watu wenye historia ndefu ya kuishi katika maeneo fulani kabla ya kuja kwa makundi mengine ya watu au mifumo ya kisiasa ya utawala. Kwa kuzingatia sifa hizi, makundi ambayo mara nyingi hutajwa kama watu asilia nchini Tanzania ni pamoja na Wamasai, Wahadzabe, Wadatoga na Wasandawe. Licha ya ukweli kwamba serikali ya Tanzania haitambui rasmi makundi haya kama watu asilia, kwa mujibu wa ufafanuzi wa Umoja wa Mataifa, bado kuna mijadala inayoendelea juu ya haki zao, hasa zinazohusu ardhi na mazingira yao ya asili. Kutambua siku hii ni hatua moja kuelekea kuheshimu urithi wa watu asili na kutambua nafasi yao halali duniani. Sauti zao zina umuhimu na mchango wao unaunda jamii kamili. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule kwa kutujuza hayo muhimu juu ya watu hawa asili, na tumeona hapo pia na picha zao David.
Ya kabisa.
Moja ya kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwao ni kuzingatia chakula kikuu kuwa ni nyama.
Kuwa ni nyama. Ni mwendo wa kula nyama.
Ni mwendo wa kula nyama.
Na sijai kuelewa wale, nadhani wana dawa za mzio yaani lazima ule nyama. Lakini uchomaji wao wa nyama ni wa tofauti. Yaani nyama kama inakuwa ina damdamu fulani hivi, lakini ndio ishaiva hivyo. Na hawatii chumvi.
Hivyo haweki chumvi.
Hawaweki chumvi. Na utakula nyama mpaka basi.
Kwa hiyo nilikuwa na mpango wa kusema nitafurahia nyama.
Kama unaweka chumvi unajua huwezi kula nyama nyingi. Hawaweki chumvi. Mbatika kwenda huko ndani ndani.
Ukakutana naye.
Kula nyama, nikala nyama na wanajua namna ya kuichoma.
Usiniambie tu kama ulikuwa miongoni
Hawachomi chomi tu, yani wana utaalamu wao wa kuchoma nyama.
na kuchoma nyama. Usiniambie kama ulikuwa miongoni mwa wale walikula kale kanyani kakiwa bado kanafanya nini.
Mimi niwaambia msiniambie ni nini. Ila kama mwala nitakula.
Wewe nipe. Sawa sawa.
Ndio.
Tupate nafasi ya kuzungumza na mtaalamu hapa, yupo tayari.
Ya kabisa. Na hapa tunaungana na Ras Innocent Nganyagwa. Huyu ni mtafiti wa historia, mila na desturi za jamii za Kiafrika. Amani na upendo, Ras Innocent.
Udumu milele, udumu milele. Nashukuru.
Asante, karibu sana. Ndio Ras Innocent, kama unatusikia, tufahamu upekee wa hizi jamii. Kwanza sifa jumuishi kote ulimwenguni, kwa sababu kuna wengine wanaitwa indigenous, wengine wanaitwa aborigines, si wanaitwaje? Labda wanatofautiana au kufanana vipi hao, au ni majina tu?
Kimsingi kuna takribani watu milioni 500 wanakaribia sasa ambao ni hao watu wa asili duniani kote, ambao wana tamaduni zao ambazo hazijaingiliwa sana na maendeleo ya kisasa, na wanazungumza jumla ya lugha zipatazo 7,000 kote duniani. Kwa Afrika katika hizo 7,000 ziko 2,000 kwa 1,000, na hao ni watu wenye vyanzo vya asili wanaokumbatia uasilia tangu enzi ya mababu pasina kubadilisha maisha yao tangu mwanzoni. Kwa hiyo wanaitwa watu wa asilia ambao ni indigenous. Hiyo uliotaja wa Aborigine, wa Sentineli, wa Kalinga, wa Ibanok ni makundi ndani ya watu asilia katika maeneo mbalimbali duniani, wapo duniani kote.
Ndio, na tunapokuja sasa kuangalia hawa mahususi wa Afrika, hawa wa indigenous ambao wanapatikana maeneo mbalimbali Afrika, hawa ni kundi gani katika jamii ya Kiafrika? Je, ni tunasema ni Wabantu, ni wa Nilotiki, ni wa nini yani?
Katika yale makundi matano ya mbari tano za Kiafrika ambazo ni Wabantu, Wanailotiki, Wamitiki, Kushi na Wakoisan. Hawa watu asilia wengi wanatokea kwa Wakoisan ambao ni muunganiko wa Wasan na Wakoikoi. Hawa ndio wale ambao mmekuwa mkiwataja hapo. Sehemu yao kubwa ni huko kusini mwa jangwa la Sahara, lakini katika eneo la jangwa la Kalahari, Botswana, Afrika Kusini, Namibia na hata watu mliowataja Wasandawe wana unasaba na Wanama na Wahadza, Wadatoga na Watatoga. Kwa hiyo wanatoka kwenye ile mbari ndogo zaidi kwa Afrika ambao ni Wakoisan.
Ndio. Hawa wana sifa gani pengine katika lugha zao, katika utamaduni wao na mtindo wa maisha yao kwa ujumla, ukilinganisha na mbali nyingine ambazo zinapatikana Afrika, mfano wa Bantu, wa Nilotiki na hawa wengine?
Hawa wana yale maarifa tunaita maarifa ya kijadi, maarifa ya asili, hawajabadilishwa na mfumo wa dunia ilivyokuja katika zama tofauti. Unajua dunia ilianza zama za mawe, zama za chuma na kadhalika, na tofauti yao ndio maana lugha zao haziingiliani na lugha nyingine. Kwa mfano Kisandawe, mi katika utafiti wa Sandawe nilijaribu kuandika Kisandawe, hata katika kompyuta kuandika Kisandawe huwezi, namna yao ya kutamka. Kwa hiyo wanasikizana wenyewe kwa wenyewe, wana saba moja, mathalan Wasandawe, Wanama na wao niliwataja. Na hata katika vyakula wanavyosema, bado wanaamini katika kula vyakula vya asili ambavyo havijaingizwa mbwembwe nyingi, ulaji wa matunda na hata ulaji wa hizo nyama na vitu vingine. Wao kwa asili ndio watu wanafanya tiba mbadala, yaani wanakula mizizi ambayo ni dawa siku zote, kwa hiyo inaimarisha miili yao, ndio maana wanakuwa na afya njema licha ya kuishi maisha ya kiporipori.
Ndio. Na sasa kwa upande wa maisha yao kwa sasa hivi, ni changamoto gani ambazo zinawakabili ambazo mnaona kwa kweli kama hazitofanyiwa kazi kwa uharaka sana, huenda sasa miaka mingi baadaye tukashuhudia pengine wanatoweka kabisa au hawapo?
Kuna shida kuu kwenye maeneo ambayo wao wanataka kuishi kwa asili, lakini dunia inawalazimisha wabadilike, waishi kama dunia nyingine inavyokwenda. Kwanza wanapoteza maeneo yao ya asili ambao wanafanya ibada zao za kijadi, wanatunza utamaduni wao. Pili, sehemu kubwa ambayo inasumbua ni kunyang'anywa ardhi zao ambazo wanazitumia katika kuishi katika ule mfumo. Lakini tatu, vizazi vile maongezeko yake ni miongoni mwa wao wenyewe tu. Mathalan wale wa Sentinel ndio wanatoka huko visiwa vya Andaman, Bengali kwenye guba ya India, ndio watu wa asilia wa zamani zaidi kuliko watu wote duniani hapa. Sasa wanakabiliwa kwa jamii inataka kuingilia mambo yao, lakini wao wanataka walinde utamaduni wao. Pengine kidogo wanakubaliana kwamba wanaweza kugeuzwa kama nyenzo ya utalii, lakini sio kubadilishwa mfumo wao wa maisha. Kwa hiyo ni watu wenye uafidhina ambao kubadilika kwao ni ngumu, na hizi ndio hatari ambazo zikafanya mpaka Umoja wa Mataifa ufanye siku mahususi, na kuna asasi na taasisi za Umoja wa Mataifa ambazo zinajielekeza kulinda huu utamaduni ili usipotee, ambao unaonyesha hakika kwa asili binadamu tulianzia wapi.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya watafiti na ninyi mnahusika katika kutunga sera, lakini kufuatilia namna ya kuboresha maisha yao, ni wapi mnakuwa mnakubaliana au kusigana mpaka mnafika hatua zinapelekwa shule kule, zinapelekwa hospitali, wakati tunajua chakula chao ni tayari ni hospitali tosha, lakini pengine mfumo wao wa maisha ya kwenda ndo shule yao tosha, lakini mnawapelekea elimu ili wajue kusoma na kuandika. Sasa hivi tumeona wengine hadi kwenye mitandao wana simu, wanapelekewa vinywaji vyetu huku ambavyo tunatengeneza vya viwandani wakanywe, lakini tunafahamu kule wanakuwa na asali, damu na mambo kama hayo, juisi za matunda ya asili. Kipi kinatokea hapo mnakuwa mnakubaliana hadi mnapeleka vitu kama hivyo?
Kuna maeneo mawili, kuna kukubaliana na kukataliana. Maana kuna kukubaliana, kubaliana, kubaliana, kukataliana. Hivyo wanavyopelekewa ni mfumo wa maisha ambao unatokea upande mmoja magharibi. Mathalan kule China, Asia, kuna watu asilia milioni 106, lakini bado pamoja na maendeleo ya kisasa wametunza uasili wake na utamaduni wake unauona mpaka kwenye filamu. Sasa shida inakuwa hivi, huu mfumo wanaopelekewa haujakubali kutohoa njia yao ya maisha ambayo tukileta upande huu wa pili wa maisha yetu ina maarifa mengi. Wana maarifa namna ya kutunza ardhi. Kwa watu asilia wanaolima wana namna ya kuzuia mmomonyoko wa udongo, wanajua miti gani ni dawa ya tiba ambazo hata dawa nyingine za utabibu za sasa hivi nyingi zinatoka kwenye miti. Sasa naona shida inakuja hivi, tumekumbatia mfumo tulioletewa pasina kwenda kusikiliza wao maarifa yao ambayo yanaweza kutusaidia sisi kwenye mambo mengi, ikiwepo kwenye tiba za maradhi mengi sana. Shida ndio inatokea hapo.
Ndio. Na tunavyomaliza, tunauona mustakabali mwema kwa jamii hizi kwa miaka mingi inayokuja, au baadaye hizi jamii zinaweza zisiwepo kabisa? Nini maoni yako kuhusu hilo?
Jamii zitakuwepo kwa sababu kwa mfano wale Aborigine walioko Australia wameondoka huku takribani karne zaidi ya karne 3. Kwa hiyo hata kama hazitakuwepo pale zilipo, zitaendelea kuwepo mahali zilipo, isipokuwa kuna umuhimu kwa hii siku ambayo Mataifa ameiweka kwa ajili ya kulinda, kwa sababu tamaduni zao ni sawa na wanavyofanyaga UNESCO, wanasema huu ni utamaduni, urithi wa utamaduni unaolindwa, utamaduni usioshikika. Kuna umuhimu kwa sababu kuna vitu vingi tunahangaika sasa hivi, majibu yako kwa watu asilia. Kupotea hawawezi kupotea kwa sababu wapo siku nyingi, ila sisi tu tuliopigwa ombwe la maisha ya kisasa ndio tunafikiri maisha yale hayapo, lakini maisha yale yapo na yataendelea kuwepo kwa sababu ndio chanzo asili cha binadamu.
Okay, tunashukuru sana Ras Innocent.
Asante sana, pamoja sana.
Shukran. Huyo ni Ras Innocent Nganyagwa, mtafiti wa historia, mila na desturi za jamii za Kiafrika, kama ambavyo tumezungumza naye kuangalia siku hii maalum ya jamii za asili kote duniani. Tuendelee kuchagiza tamaduni zao na kuzipenda na kujifunza huko tamaduni ndiko tunakotoka.
Na wale ndio mfano, ukitaka kuuliza mfano wa uzalendo, wale ndio mfano wenyewe halisi wa uzalendo.
Mfano mwenye uzalendo wa utamaduni. Kwa kweli.